Kizaazaa kilishuhudiwa mjini Kapenguria, West Pokot baada ya wanawake watatu kufumaniwa wakiiba mafuta katika duka kuu la Talai.
Katika tukio hilo, mtazamaji, la kushangaza lililovutia umati mkubwa wa watu, inasemekana kwamba wanawake hao walionekana wakificha kibuyu cha mafuta ya kupikia katikati ya miguu yao.
Na askari gongo wa duka hilo waliwazuia wawili, mmoja akaponyoka na baadaye polisi wa Kapenguria wakawatia mbaroni na kuwatupa korokoroni.
Anaarifu Laban Shaban.
Shaban.
Mjini Kapenguria, eneo la Makutano, kaunti ya Pokot Magharibi, hii si siku ya kawaida.
Sisi West Pokot hatujawahi kushuhudia maneno kama haya.
Nje ya duka kuu la Talai, wakazi waliacha biashara zao na kuajabia sinema ya bure. Inasemekana washukiwa wa wizi wa bidhaa mbalimbali wamekula njama ya kutekeleza wizi. Walioshuhudia wanaeleza kilichojiri.
Ndani ya supermarket kuna wamama ambayo wametoka Webuye, wameweza kuingia hapa Talai supermarket wakajifanya ni kama wanunuzi, na vile walikuwa wananunua, kuna msichana mmoja alikuwa mwerevu, aliona mmoja akichukua hii inaitwa deep fry, akaingiza kwenye mapacha 5 liters, na sehemu nyeti ni sehemu nyeti.
Watu hawa walikuwa na njaa ya kuwaangamiza wanawake hawa, na katika pilikapilika hizo mwanamke mmoja alikimbilia maisha yake na kuacha wenzake motoni.
Mmoja aliweza kufaulu na ameenda na mafuta lita 5,
Wamama wenzangu, ninawaomba siku ya leo tujifunze kujitafutia, tuache mambo ya wizi. Hapa West Pokot hatujawahi ona vitu kama hiyo. Kwa hivyo na tukiwa hapa Kapenguria West Pokot, wamama kama hawa sijui tuwafanye namna gani, tuwapeleke tu kwa sheria na waende wachunguzwe kama akili yao ni mzuri.
Waliojitokeza walipigwa na butwaa kwa kutokea kwa tukio hili lililowatia wasiwasi.
kwa sababu wamama yetu ya Kapenguria hawajazoea hii tabia ya kuiba vitu hiyo style. Kwa hivyo wanaweza kutuletea picha mbaya na wamama wanaweza kuzoea hii tabia.
Wamama wafanye kazi.
Kwa kimila yetu Pokot, hata mtu kuweka vyakula hiyo sehemu nyeti huwa ni tabu.
Walinda usalama wa duka hilo waliwakamata walipojaribu kutoroka. Hapo ndipo walitiwa nguvuni na maafisa wa polisi na sasa wanazuiwa katika kituo cha polisi cha Kapenguria. Laban Shaban, NTV.